Almirathu wasiyatullahi tabaraka wa taala. Mirath ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewahusia waja wake ibada hii ya mirathi. Jifunzeni ilmu ya mirathi na muwafundishe watu ili waitekeleze, kwa sababu mirathi ni nusu ya ilmu, na ilmu hii inasahaulika. Hakuna yoyote mwenye ruhusa na mamlaka ya kufanya vile anavyotaka katika swala la mirathi kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake. Wachukue tahadhari wale ambao yukhalifuna an amri, wanakwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, antusibahum fitna, kwamba yatawasibu matatizo, zitawasibu fitna. Leo hii fitna tunaziona dhahir ayanan katika jamii na familia za Kiislamu. Kwa nini yanatokea matatizo? Kwa sababu watu wamekwenda kinyume na maamrisho ya Allah, watu wamekwenda kinyume na wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima matatizo yatukute. Wako baadhi ya watu eti wanagawa mirathi kabla ya kufariki kwao, na kwa sababu ya kukosa ilmu unaweza ukawasikia Waislamu wanasifu, subhanallah. Utamsikia mtu anasema mashallah, mzee fulani bwana aliacha mambo yake ameweka vizuri kabisa, aligawa kila kitu, kwa hiyo hakuna ugomvi, mambo yake yamekaa sawa sawa. A'udhu billah. Unaweza ukaandika wasia ukawagawia watoto ulionao kwa wakati huo, alafu ikatokea mkeo amekufa kabla yako. Hauwezi ukaishi kama mtawa, itabidi uoe. Sasa umeoa, umepata watoto wengine, na mali yako yote ulishagawa, umekwenda kwa wakili kabisa, umeandika, alafu unakufa. Hawa wanarithi nini? Je, hawana haki ya kukurithi? Wallahi sio mirathi hiyo. Mirathi haiwi mirathi mpaka mtu anakufa. Hiyo labda itakuwa ni hiba au itakuwa ni namna nyingine ita utakavyoita. Na hakuna mtu mwenye nafasi ya kugawa mirathi kabla ya kufa. Kama itakuwa imetokea mnataka kumnusuru baba yenu au mama yenu au nani awe awaye yule, basi inatakiwa mrudi katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtazame Allah ameelekeza vipi, nani anapata, nani hapati.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.